Na nikirejelea mambo ya wamama na hata na kadhalika, tumeona watu wengine, na tunataka kukashifu kama serikali tabia mbaya ya yule mtu tuliyemuona, yule Mrusi akisumbua wamama wetu hapa. Hilo sio jambo ambalo ni zuri hata kidogo, lakini tujipende sisi, tujipende kama Waafrika. Usione tu ngozi nyeupe unafikiri kwamba sasa umeenda kutajirika. Hiyo ni aibu kubwa sana. Nasema hivi kama msemaji wa serikali na Muthongo wa Ruiru, tuache haya maneno ya kuwa kwamba tukiona tu ngozi nyeupe hivi tunakimbia huku. Tujienzi kama Waafrika, tuenzi ndoa zetu, tuenzi vile ambavyo tunaishi kwa pamoja, ili tusiwe kwamba tunajidharau sisi wenyewe, eti kwamba tunaweza kutumiwa kiholela holela. Na nafikiri ni jambo ambalo pia tuseme kwamba maadili yetu nafikiri yamerudi chini kidogo. Tujiangazie sisi wenyewe, maadili yetu yamerudi chini kidogo, na tuweze kuwa watu ambao wana tabia nzuri. Ukiangalia katika mitandao ya kijamii, ni kweli kusema kwamba afya ya maadili yetu imezorota sana. Yaani tunakuwa kwamba hatuna heshima kwa sisi wenyewe. Na ndipo sasa unaona kila wakati kuna mambo kama hayo yanajihusisha. Na tunawafundisha nini watoto wetu? Kwa sababu ndivyo tunaweza kufanya miundombinu, tunaweza kufanya miundo msingi, tunaweza kufanya mambo makubwa, lakini hii nchi yetu itaendelezwa kwa hulka na heba njema na tabia njema nzuri. Haitaendelea kwa sababu ya miundo msingi tu, miundo mbinu, la hasha. Kwa sababu ile hardware ni sawa, ndio hii, lakini software iko namna gani? Hilo ni jambo ambalo limefedhehesha na kudhalilisha Waafrika. Hati mtu tu yoyote tu kutoka kule, hata hatujue ni namna gani, hawe mgonjwa asiwe mgonjwa, alafu sisi wenyewe tunajionyesha vile. Na tuangazie tuangalie hususan maswala kama hayo na tusonge mbele. Leo hii tumekuja tena katika hii wiki ya tatu katika mwezi wa pili ili kukuelezea mambo kadha wa kadha ambayo yameibuka katika serikali. Mwanzo ni vizuri kusema kwamba mpango wetu wa Nyota sasa hivi umesonga kwa kiasi kikubwa na tayari tumeweza kuenda katika kaunti zote 47. Tumeweza kupatiana zaidi ya kitita cha shilingi bilioni 2.586, na sasa hivi tuko na mpango wa kuendeleza huu mradi. Kuna mirengo mitatu. Kuna ile mentorship ambayo itafanyika kwa miezi 2 kwa wale ambao wamepatiwa zile fedha. Pili, kuna ile tunaita OJE, on the job experience, ambayo itachukua vijana 90,000, watakuwa wakilipwa kila mwisho wa mwezi shilingi 6,000, na wale tayari wamejisajili katika mpango huu ama mradi huu ni vijana 880,000. Na jambo la tatu, tuna ile tunaitwa recognition of prior learning kupitia NITA katika Wizara ya Leba, ambao tutakuwa na wale ambao ni watu wa jua kali ili wapatiwe vyeti vyao ili waweze kuwa na stakabadhi za kuonyesha kwamba wana taaluma na ujuzi wa kutosha kuweza kufanya zile kazi. Na ni vizuri tuseme hii OJE ambayo itaanza miezi 6 hususan ni kuhakikisha kwamba tunaweza kuwachukua wale business development trainers pamoja na maafisa wa ngazi za serikali ambao wanashughulika katika mradi huu wa Nyota, na pia wanabiashara wa yale maeneo, kwa sababu hao ndio wanajua zaidi kiini na kisa na maana kwa nini mradi huu ama vile ambavyo watu wanaweza kufanya kazi katika biashara zile ndogo ndogo. Kwa hiyo ni mradi mzuri zaidi, na wale ambao wanakosoa wapinzani wetu wakisema, oh, pesa za Benki Kuu ya Ulimwengu, tunashirikiana kuhakikisha kwamba hata vijana wa Kenya wanafaidi hususan mambo kama haya. Jambo lingine ambalo tungependa pia kuangazia zaidi ni katika sekta ya barabara. Tayari tumeweza kupatiana fedha wale ambao tayari tulikuwa na zile pending bills shilingi bilioni 255, na zikiwemo nyingi katika sekta ya barabara na miundo msingi, ndiposa waweze kufanya biashara, kwa sababu watu wanasema kwamba serikali imewekea watu fedha. Hilo ni jambo ambalo tulishughulikia sana, na ni vizuri tuseme kwamba hivi karibuni hii barabara ya Mau Summit Rironi itaanza kujengwa. Kuna wanakandarasi 12 ambao wataanza kufanya ile kazi, ndio huo mradi uweze kusonga kwa kasi mno sana. Hata wakati tunaangalia ile ruwaza yetu ya Singapore ambapo tunanuia kujenga mabarabara Kilomita 28,000 na kufanya ile dualling kama vile Thika Road ilivyo, kilomita 2,500, 2500, na pia mpango wetu wote wa LAPSSET ambao utatusaidia kutusaidia sana zaidi ya kaunti 11 ambazo zinahusika. Hilo ni jambo ambalo tunaliangazia zaidi katika mradi wote wa ujenzi wa mabarabara, kwa sababu ulikuwa umekwama kabla ya sisi wenyewe kuingia. Na ni vizuri kusema kwamba uchumi wetu unaendelea kukua kwa asilimia 5 kwa mia, na hilo ni jambo ambalo ni la maajabu sana. Ukiangalia katika uchumi zingine, hilo jambo haliwezi kuwa kwamba linasonga mbele. Pia ni vizuri kusema kwamba tunaangazia sana hususan masuala ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto amezungumzia akiwa kule Umoja wa Afrika AU, na akasisitizia sana mwanzo lazima Afrika iweze kuwa na viti vya kudumu katika ile baraza la usalama la Umoja wa Mataifa, kwa sababu haitokuwa kwamba, na hata katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Guterres akasema kwamba tumesonga mbele, ni miaka zaidi ya 80 tangu kuwe na vile vitu vya kudumu. Kwa hiyo ni muhimu sana bara la Afrika liweze kuwa na viti ambavyo vitakuwa vinashughulikia, na rais mwenyewe alipatiana ripoti yake nzuri sana, kwa sababu yeye ndiye shujaa, yeye ndiye champion wa mageuzi katika Umoja wa Afrika. Na kwa hiyo sisi wenyewe kama Kenya tunajivunia sana wakati tunamuona kwamba anaongoza bara la Afrika kulitetea hata katika masuala ya tabia nchi, hata masuala yote. Nafikiri hata tumemuona akiwa na mkubwa wa UNFPA, masuala ya kina mama na kadhalika, ndiposa Kenya iweze kusonga mbele kwa pamoja na katika njia ambayo inafaa, njia ambayo ni mwafaka, njia ambayo itatusaidia sisi wenyewe kama Wakenya kuhakikisha kwamba tunawainua watu wengi sana katika uchochole na kuwaondoa, kwa sababu ukiangalia ruwaza ya kitaifa tunanuia kuhakikisha kwamba watu zaidi ya milioni 10 wamejiondoa ama kujinasua kutokana na ufukara na umaskini. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunaangazia zaidi na tutaendelea kuona kwamba sasa hivi wakati kuna kiangazi hiki tayari tunashukuru kwa sababu tunaona sasa kuna vile ambavyo mwezi wa Mechi, Aprili na Mei, mwezi wa tatu, wa nne, wa tano kumeanza kuwa na dalili ya mvua, kwa sababu hiyo itakuwa ni afueni kwa sababu ya vile ambavyo kumekuwa na ukame ambao umetuadhuru sana sisi kama Wakenya. Na tunasema kwamba kwa wale ambao tayari pengine wangependa kucheza siasa na ukame, wakome, wakome kabisa, kwa sababu hilo sio jambo ambalo ni nzuri zaidi.